Tafadhali tengeneza party yako, toka ODM, toka na utoke mbio, na kama unatoka tutakupiga viboko kwa matako yako. Toka uende.
Na watazamaji, huku migogoro na tofauti zikiendelea kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM, katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna anaendelea kushikilia kauli yake ya kwamba hakuna kiongozi yoyote ndani ya ODM ambaye ako na uwezo wa kumwondoa ama kumfurusha ndani ya chama cha ODM. Kwa upande mwingine, nao vijana wa GEN-Z wameamua kusimama na Edwin Sifuna asiondolewe ndani ya chama cha ODM. Kwa kweli, watazamaji wangu, Waswahili walisema ya kwamba tenda wema nenda zako. Huyu Edwin Sifuna, watazamaji wangu, alisimama na vijana wa GEN-Z hasa kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Edwin Sifuna alikuwa anaingia mpaka kwenye maandamano, anawatetea vijana wa GEN-Z wasipigwe risasi, wasiuawe, wasidhulumiwe na maofisa wa polisi wakati walikuwa wanaopinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Na sasa ni wakati wa vijana wa GEN-Z kurudisha mkono, kupeana shukrani kwa Edwin Sifuna alivyosimama na wao na kuwatetea. Hata nao vijana wa GEN-Z kipindi hiki wameamua kusimama na mbunge, wameamua kusimama na Edwin Sifuna, hata kama kuna changamoto ambazo zinaendelea sasa hivi ndani ya ODM ambapo wanataka kumfurusha. Kuna wale ambao wanasukuma sana yeye ajiuzulu, yeye aondolewe. Vijana wa GEN-Z wameamua liwalo na liwe, wako pamoja na Edwin Sifuna, na hata kama ataondolewa ndani ya hiyo ODM bado wataenda na Edwin Sifuna mahali popote ambapo ataenda. Yeye ametengeneza jina lake, yeye amekubalika pale ground, na hata bila uwepo wa ODM bado Edwin Sifuna atazidi kukubalika pale ground, atazidi kupokelewa vizuri. Na mpaka sasa hivi, watazamaji wangu, sijaweza kusikia kijana yeyote wa GEN-Z akizungumzia vibaya kuhusiana na msimamo wa Edwin Sifuna kuendelea kupinga broad based government. Ni viongozi tu wachache kutoka kule Luo Nyanza ambao hawafurahishwi na vile ambavyo Edwin Sifuna amekataa kata kata kushiriki ndani ya broad based government. Na hasa pale mwaka wa 2027, watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa tishio kwa William Samoei Ruto na hii ODM ni huyu Edwin Sifuna. Sasa wale ambao walikuwa nadhani ya kwamba Edwin Sifuna ataondolewa haraka iwezekanavyo baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, wameanza kukumbwa na aibu. Hawajui watafanya nini, kwa sababu hata party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga alizungumza na kusema ya kwamba hata kama huyu Edwin Sifuna akona msimamo tofauti, akona opinion tofauti kuhusiana na uongozi hapa nchini Kenya, haimaanishi ya kwamba eti amekuwa adui wa chama, haimaanishi ya kwamba eti hiyo italeta mgawanyiko ndani ya chama cha ODM. Yeye akona maoni yake tofauti, na kwa hivyo hakuna mtu yote ambaye akona uwezo wa kuanza kusema eti wanaweza kumuondoa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna akizungumza, amezungumza kwa niaba ya chama. Huo ndio ulikuwa msemo ama msimamo wa baba Raila Amolo Odinga kabla hajaiaga dunia. Na hata baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, Edwin Sifuna unaona bado ameendelea tu kupinga broad based government, ameendelea kusimama na kutetea Wakenya wapate haki, wapate uongozi mzuri, na hatonyamazishwa na viongozi wengine ambao wanamtaka anyamaze ili wananchi waendelee kunyanyasika, waendelee kudhulumiwa ama kuteswa kwa njia moja ama nyingine. Sasa watazamaji wangu, kuna mgawanyiko mwingine ambao umeingia ndani ya ODM kwa sababu kuna wale mawaziri wanne ambao walijiunga na broad based government wakiongozwa na Ali Hassan Joho. Sasa watu kutoka kule mkoa wa Pwani, viongozi kutoka kule mkoa wa Pwani wameanza kutishia kuondoka na kutengeneza chama chao tofauti ama kujiunga na chama kingine kando na ODM endapo Ali Hassan Joho hatopewa uongozi wa ODM kutoka kwa Oburu Odinga. Na kando na hivyo, wanataka hii ODM ipewe udeputy president pale mwaka wa 2027. Kwa kweli watazamaji wangu, mambo yameanza kuchemka, mambo yameanza kuharibika, na vile ambavyo tulikuwa tunadhania kwamba hii ODM itakuwa imeungana kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, huenda haitakuwa hivyo, huenda haitafanyika hivyo. Tayari kuna mgawanyiko mkubwa ambao umeingia ndani ya hii ODM baada ya baba Raila Amolo Odinga. Kwa kweli watazamaji wangu, Tuna miss Baba Raila Amolo Odinga angekuwa bado angali hai, kwa sababu kama bado Raila Amolo Odinga angekuwa hai, hizi vuta ni kuvute ambazo unaona zinashuhudiwa sasa hivi ndani ya ODM angekuwa amezimaliza kitambo. Akizungumza yeye ni final na hakuna mtu yote ambaye angeanza kuleta ubishi ama kuwa na maoni tofauti. Kwa hivyo watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa hawa viongozi ambao wanatishia kujiondoa kwa ODM endapo mtu wao kutoka kule mkoa wa Pwani Ali Hassan Joho hatopewa huu uongozi wa ODM. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kwa hivyo imefika wakati hivi sasa, Mheshimiwa Joho, you have invested a lot of your time, resources and all you in ODM. But ikiwa chama cha ODM hakitapewa Ali Hassan Joho, sisi wa Coast we have to champion another political pathway. Na hatutaogopa. Ikiwa hawatampea Ali Hassan Joho, mimi nakwambia Hassani, usiogope.
Sifuna, tafadhali tengeneza party yako. Toka ODM, toka na utoke mbio. Na kama utatoka tutakupiga viboko kwa matako yako. Toka uende. Tengeneza party yako. Tengeneza party yako. Simamisha president wako 2027. Atoe Ruto tuone. ODM kuna wenyewe. Wacha pupa. Sifuna, wacha mdomo. Sifuna, wacha parapara. Sifuna.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ndio msimamo wa viongozi kutoka kule Coastal Region ama kule mkoa wa Pwani. Wao wako tayari kujiondoa kwa ODM endapo hawatopewa uongozi wa chama cha ODM. Kwa upande mwingine, naye Edwin Sifuna, watazamaji wangu, yuko pale ndani ya ODM na yuko pale kuishi, hakuna mahali ambapo anaenda. Hata hapo jana uliona vile ambavyo alipokelewa na bibi Raila Amolo Odinga, Ida Odinga, wakati walikuwa wanasherehekea miaka 81 tangu kuzaliwa kwa Raila Amolo Odinga. Uliona mapokezi ambayo alipatiwa na Ida Odinga, kinyume kabisa na vile ambavyo wale wengine walivyosalimiwa ama kupokelewa. Huyu Edwin Sifuna, watazamaji wangu, ndio picha ya Raila Amolo Odinga. Huyu ndio ameingiwa na spirit ya uongozi wa Raila Amolo Odinga, kiongozi ambaye anasimama na vile ambavyo anasema, si kiongozi ambaye anazungumza hivi na kesho anazungumza mambo mengine tofauti. Kuanzia mwaka wa 2022, watazamaji wangu, Edwin Sifuna hajabadilika. Hata baada ya ODM kujiunga na broad based government, bado yeye amebaki tu kwa upinzani, amebaki kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Hakuna siku hata moja amekubaliana na hii serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo msimamo wake, watazamaji wangu, unazidi kujenga imani kwa Wakenya, unazidi kujenga imani kati yake na vijana wa Gen Z. So wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na msimamo wa huyu Edwin Sifuna na vile ambavyo kuna baadhi ya viongozi pale ndani ya ODM na wengine ndani ya UDA wanataka kumfurusha, wanataka kumuondoa ndani ya chama cha ODM. Je, wewe mtazamaji wangu unakubaliana na mpango wa baadhi ya viongozi kumuondoa Edwin Sifuna ndani ya ODM? Na endapo ataondolewa, wewe kama sapota wake, je, utabaki ndani ya ODM ama utaenda mahali ambapo kiongozi mtetezi wako ataenda? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamasha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.